Rudia tena, mambo ya ajabu mno au ya kushangaza sana, ambayo hakuna mwanadamu anayeweza kuyasimulia au kuyaelezea kwa maneno ya kibinadamu. Ndivyo mbinguni kulivyo. Mbinguni kuna mambo ya ajabu mno au ya kushangaza sana ambayo hayawezi kusimulika au kuelezeka kwa lugha za kibinadamu zinazotumika hapa duniani. Kwa nini? Mambo yote mbinguni yako tofauti kabisa na mambo yaliyoko duniani, kiasi kwamba mtu aliyoko duniani hawezi kupata picha au kuyaelewa, kwa sababu hakuna chochote hapa duniani kinachoweza kufananishwa na mambo yaliyoko huko. Ndio maana anaitwa mambo yasiyotamkika. Kwa mfano, mbinguni hakuna barabara za udongo wala za lami wala za zege, kama ambavyo tumekuwa tukiona tena na tena. Barabara zote za mbinguni zimetengenezwa kwa dhahabu, na dhahabu ya mbinguni sio dhahabu hii tunaijua hapa duniani, ni dhahabu safi iliyo kama kioo kiangavu. Katika Ufunuo Yohana sura 21 mstari wa 21, Ufunuo 21:21 inasema hapo katikati, na njia ya mji ni dhahabu safi kama kioo kiangavu. Ndio barabara zake. Dhahabu ya namna hiyo haiko hapa duniani. Dhahabu ambayo iko kama kioo, hatuna dhahabu ya namna hiyo hapa duniani. Maanake mtu atakapokuwa anatembea kwenye barabara hizo atakuwa anajiona kama vile unavyoweza kujiona kwenye kioo. Ndio mambo ya mbinguni yalivyo. Katika kitabu kimoja ambacho niko ukingoni kumalizia kukiandika, ni zaidi ya yale masomo tuliyojifunza, yale uzuri wa mbinguni. Hiki ni kitu kiko ndani sana. Huwezi kusoma kitabu kile alafu usitamani kwenda mbinguni. Tuendelee kuombea kazi hiyo. Sasa tuligusia gusia juu ya majengo ya mbinguni, na leo nataka tuongezee kidogo katika yale tuliyogusia katika masomo yaliyotangulia juu ya majengo ya mbinguni. Maandiko yanasema katika Waebrania sura ile ya 11 mstari wa 8, alafu mstari wa 10, alafu mstari wa 16. Waebrania 11 mstari wa 8, alafu mstari wa 10, alafu mstari wa 16 tunasoma. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi. Angalia maneno hayo, mji wenye misingi ambao mwenye kuubuni na kuujenga Ni Mungu. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji.